Sawa, nasafiri kutoka +255 kama kawaida yangu, naenda mpaka +234 na ni West Africa, Nigeria, na kuna mambo mengi sana yanaendelea kipande kile pale na unapaswa pia kuyafahamu. Endelea kutufuatilia kupitia SamMisago TV, utakuwa unazipata story hizo pia za kina Wizkid, Burna Boy, Davido na wengine kibao ambao unawapenda na kuwafuatilia kutoka kipande kile pale kupitia hapa hapa. Kinachoendelea sasa hivi ni ule mchongo ambao pia nilikusanua wiki iliyopita hapa kuhusiana na kile ambacho kinatajwa kuwa ni beef kati ya Burna Boy pamoja na Davido. Mwendelezo kidogo unaendelea kuwa mzuri, alafu kama moto unazidi kuchochewa vizuri sana, kwa sababu Burna Boy pia na yeye ametumia Snapchat yake kurespond kile ambacho kinaendelea. Wa mashabiki kidogo walisambaza moja kati ya tweet ya Davido ambayo ilikuwa ikimuonyesha Davido na Wizkid, na Davido aliandika "The greatest of all time, no cap. The two greatest of all time, no cap." Sasa kupitia hii post Burna Boy ameonekana ku respond na kupitia Snapchat yake aliandika maneno ambayo yanasomeka hivi na nukuu: "You cannot play football. Everybody knows you. Everybody knows you. You can't play football and you are an embarrassment to the team, but your dad bought the football team." So haya ni maneno ambayo ameandika Burna Boy ikitajwa kuwa ana respond kile ambacho amekizungumza Davido siku za hivi karibuni kupitia wimbo wake na hichi ambacho kinaendelezwa na mashabiki. Hii post ya Davido ambayo ilikuwa ikimuonyesha yeye na Wizkid na ikiwa imeandikwa "the greatest of all time", ilikuwa ni kwenye ukurasa official wa Davido. So Burna Boy amerespond hapa kwamba huwezi kucheza, si unanielewa? Na kila mmoja anajua kwamba wewe ni mtia aibu kwenye timu kwa sababu baba yako ndio ambaye amenunua timu, so utakuwa unaipata tu nafasi ya kucheza na vitu vingi kama hivyo. So hii imetajwa kama tafsiri ya Burna Boy akimjibu Davido kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea au kutajwa kama bifu baina yao. So tunafahamu kwamba watu wengi wanasema kwamba Davido ni kwa sababu familia yake ina pesa na nini, lakini Burna Boy anajua muziki na kuimba na vitu vingine kama hivyo. Maoni yako ni yapi pia wewe kama shabiki kutoka kwa hivi vijembe ambavyo vinaendelea baina ya watu hawa wawili, wasanii hawa wakubwa Burna Boy pamoja na Davido? Niachie hapo kwenye uwanja wa comment. Asante kwa Cheza Pesa pia.